Tadam! Na leo katika biography ya msanii wetu bora na pendwa tunaye mwanadada Lulu Diva, Diva Divana, Sexy Diva. Unajua zamani mimi nilikuwa najua Lulu ni mmoja tu Bongo ambaye ni Elizabeth Michael Lulu. Kumbe Elizabeth Michael Lulu sio jina lake. You see now. Lulu ni jina la Amber Lulu pamoja na Lulu Diva. Hawa ndio wanaitwa kina Lulu. Can you imagine this? Have you ever know this? Okay, sasa leo hebu tuangalie. Jamani. Msiniambie hata mimi ni mkubwa kwa huyu sexy diva. Really? Hapana, I say. Okay, tuone hii biography itakayokushangaza. Lulu Diva, also known as Lulu la Diva, Sexy Diva, Diva Divana, born as Lulu Abbas on March 21 mwaka 1995. Seriously? Asiacheni kutudanganya. Okay, by the way, hii biography ni ya Kiingereza. Kinge kinge mama. So, nasikiwa nikutafsirie. Tunaenda. Lulu Diva eti amezaliwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 1995 mkoani Tanga, Tanzania. Baba yake alikuwa mfanyabiashara ambaye alikuwa anafanya court clerk, sijui ndo vitu gani hivyo. Lakini pia Lulu Diva alipofikisha umri wa miaka 8 waliweza kuhamia Dar es Salaam, ambapo hapo alikuwa amekaa hapo Dar es Salaam mpaka sasa hivi. Lakini pia ameweza kuachia ngoma yake ya kwanza Milele featuring Barnaba katika mwezi wa 12 mwaka 2016. Hapo ndipo akaanza sasa kung'ara. Sijui kwa nini biography haijatuambia Lulu kasoma wapi. Naona vitu vingine wanaweza kawa wanaficha kwa sababu sometimes elimu wasanii wengine wanakuwa hawajaenda sana, kwa hiyo wanakuwa wanazimute mute hivi. So she was a second runner of 2013 Pwani Beauty Contest na first runner wa Kibaha Beauty Contest ya. So Lulu Diva bwana aliweza kushinda hiyo run up ya mwaka 2013, lakini pia alikuwa mshindi wa pili, lakini pia 2015 akawa mshindi wa kwanza wa Kibaha Beauty Contest, hiyo ni run up pia. So she appeared on Mirror's music video Naogopa as a video vixen, lakini pia aliweza kutokea katika video ya Naogopa kama video queen. Kwa hiyo Lulu kabla kuwa mwigizaji alikuwa ni video vixen, na hapa tunaona watu wengi wanaanzia katika video vixen mpaka kuja kuwa waigizaji wakubwa, akiwemo Tima pamoja na wengine wengine kibao tu walianzaga kuwa ma video vixen. Nyimbo hiyo Naogopa sijui ilikuwa hata ni ya nani. Kwa hiyo tangu hapo alianza kuonekana katika video mbalimbali ikiwemo ya Belle 9, Baga Movie Selfie, Baraka the Prince, Pamela na nyinginezo nyingi sana, na kazi nyingine nyingine za kiproduction nyingi kabisa. Lakini pia umaarufu wake fueled by her strong social media presence ulichangiwa na social media presence yake ilikuwa ni kubwa sana. Yani ni mtu ambaye alikuwa anajua sana kucheza na mitandao, Instagram wapi, yani alikuwa anajitahidi kujibrand, yani amejibrand sana yeye mwenyewe. Lakini pia amekuwa akisikiliza mziki sana wa 90s. Aliandika hii biography. Aliandika hii biography. Jesus. Maana anarukaruka tu. Kwa hiyo ametutoa katika umaarufu wake umetokana na social media. Then anatupeleka katika alikuwa anasikiliza sana popular music of the late 90s. Yani alikuwa anasikiliza muziki wa marehemu 90s. I don't know who is he, lakini ndio hivyo. Lakini pia aliweza kuvutiwa na kuanza kuimba. Kwa hiyo amekulia hapa Tanzania, Dar es Salaam, katika jiji la wajanja hilo, lakini pia alikotokea ni Tanga. Alitoka Tanga akiwa na miaka 8 akaja Dar kwa ajili ya kustruggle na maisha. Lakini pia amestruggle sana. Lulu amesema mwenyewe kwamba helped fuel her drive to rise above the life of her parent knew. Sijaelewa samanini. I was always a model and an actress, and I always wanted to be a singer. For me, it's all just one thing. Kwa hiyo anakwambia alikuwa anapenda sana kuwa model na muda wote alikuwa ni model, lakini pia alikuwa anapenda kuimba na vitu vyote hivi aliviona kama ni kitu kimoja tu. Na to reach that point, however, the Lulu Diva developed persona, aliandika naye ana matatizo, persona for herself that would allow her to be a new person. Kwa hiyo habari ndio hiyo. If you know you know, kama umeelewa haya, hujaelewa tuende mbele. Hizi biography jamani, mwe mnaandika kwa Kiswahili. Ebo. Her first break came in 2013 when the 18 years old back Then become the second runner of Miss Pwani Beauty Contest and first runner of Miss Kibaha Beauty Contest. Those contests helped her modeling career in Tanzania music video industry. Later on, she landed on a series of small acting job. Determined to make it in the music business, Lulu Diva took on backup singing roles for local Tanzania artists. Later, she started singing her own music. Jamani, kwa kusummarize tu ni kwamba Lulu alianza kuimbia watu back vocals, lakini mwisho siku akaamua kuimba muziki yake mwenyewe, lakini pia alishawahi kushinda run up za Miss Kibaha Beauty Contest huko, lakini pia aliweza baada ya kuwa kushiriki katika hizo run up mbalimbali aliweza kuonekana katika wasanii mbalimbali walikuwa wanatafuta ma video vixen, so wakamtumia sana kwa kuwa alikuwa anaonekana ni mrembo. Lakini katika swala zima la kuimba Lulu Diva, wengi walikataa kwamba Lulu hajui kuimba na nini, mpaka Marioo alivyokujaga kuwa I mean official writer wa music. Kwa hiyo Lulu Diva amekuwa akimtumia sana Marioo katika kumwandikia. So unaweza kuwa mwimbaji lakini usijue kuandika, na unaweza kuwa mwandishi usijue kuimba, na unaweza ukawa na vyote viwili. Sasa hapa bwana tunaona Lulu alikuwa anajaribu sana kuimba, lakini tunamshukuru Marioo kwa sababu amemtengeneza sana Lulu, lakini pia kwa kushirikiana na producer naye kwa ajili ya kupata mziki mzuri, mambo yamekuwa bamba, mambo yameenda kama ambavyo wenyewe walikuwa wamepanga ama wametaka. Kwa hiyo Lulu Diva kwa sasa hivi ni mwanamuziki mzuri, lakini pia ameweza kutokea katika tamthilia kubwa ya Jua Kali ambayo inaonyeshwa kule DSTV na bado anaendelea kuimba ya, na sijui kama anaendelea kufanya video vixen kwa sababu ni kazi ambayo hailipi hapa nchini Tanzania. Hakuna video vixen aliyefanikiwa unless otherwise anafanya kazi zake nyingine, either modeling na nini, lakini video vixen ni as extra work, extra job. So I'm so sorry kwa wale ambao hamjaelewa iko Kiingereza hapo, kwa sababu mimi mwenyewe imeniacha seriously. Na kitu kingine aliandika, ameandika akiwa na rush sana, so mi napenda kusema ukweli. Sitaki kujifanya najua sana karibu biography ya watu, no. Cha msingi na kitu kikubwa ni kwamba tuelewe tu kwamba Lulu Diva ni msanii ambaye amestruggle, amehustle sana mpaka kuweza kupata jina hili. Ameweza kuwa famous sasa hivi, ameweza kuwa karibu na mastaa wengine, kwa sababu kama unavyojua ukiwa star mdogo bwana unatengwa, kwa sababu wanakuona sio level zao na nini. Lakini sasa hivi Lulu Diva anapokea mialiko ya mastaa wakubwa kwenda katika shughuli zao, naye pia akifanya jambo lake wanamsupport. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani Diva Divana alivyokuwa mkubwa na struggling zake zimemfikisha pale. Kwa hiyo kama una ndoto za kuwa yeyote yule, usikate tamaa, pambana mpaka ufike. Yani unaambiwa kama huwezi kukimbia, kama huwezi kupaa kimbia, kama huwezi kukimbia tembea, kama huwezi kutembea tambaa, kama huwezi kutambaa buruzika, ili mradi ufanye moving, usikae pale ulipo, kwa sababu you never go anywhere. Kwa hiyo mimi sina lingine la ziada, nimekuletea leo biography ya Lulu Diva, japokuwa imekuwa na mkanganyiko, aliyeandika ameandika hivyo, aliye print ameprint hivyo, so I'm sorry.